Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa chaneli ya Mwalimu Jina Bora, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, tukikuomba ubonyeze subscribe, kisha ufanye kile kinaitwa kushare, ili tupate watu wengi wa kupokea baadhi ya jumbe ambazo tutakuwa tukikuletea hapa. Na hii leo tumeweza kupatana na mgeni wetu wa leo, Bwana Samuel Kiuno, ambaye vile vile akiwa barobaro hivi ameamua kutoketi chini, ameamua kufanya kazi ile ambayo wengi wanaona ikiwa kazi ambayo ni kazi ya uchafu. Ameamua kujukumika katika kuhakikisha kwamba mazingira yamekuwa safi katika maeneo ya Murang'a. Na kwa hivyo mara moja kwa moja tunataka kuungana na yeye atuelezee hadithi yake. Je, ni nini ambacho kilimchangia ama kilichangia yeye kuhakikisha kwamba ametunza mazingira kwa njia inayofaa? Kwa hivyo karibu sana Bwana Samuel Kiuno katika studio zetu siku ya leo.
Asante sana Bwana Wachira.
Naam.
Kama venye umesema, kwa majina naitwa Samuel Kiuno Njoroge.
Naam.
Nimezaliwa kule kaunti ya Kiambu katika kijiji ambacho kinajulikana sana kinaitwa Wamwangi.
Ehe. Wa Mwangi.
Wamwangi kwenye Mheshimiwa Moses Kuria ametoka.
Aha. Ametoka. Ehe.
Sisi tumesoma shule moja, kijiji moja, wa familia.
Ehe. Ehe. Mhm.
Kutoka hapo kusoma shule ya Wamwangi, nilimalizia huko bado, huko tu bado shule masomo yangu ya msingi.
Ehe. Huko huko tu. Ehe. Mhm.
Nikahitimu vizuri, nikaweza kukuja Gititu Secondary ambayo iko Murang'a Kakuzi huko ndani.
Naam. Kwa hivyo unasema ulisomea, ulianza kulizaliwa Kiambu, lakini shule ukakuja Murang'a.
Nilizaliwa Kiambu. Secondary nikakuja Murang'a.
Oh, ehe, ehe.
Kukuja Murang'a,
Ehe.
maisha ilikuwa mbaya.
Kweli.
Nikamaliza masomo yangu
Mhm.
mwaka wa 2007.
Mhm.
Kumaliza 2007, nikaweza kwenda Nairobi.
Mhm.
Kwenye nikarudi nyumbani, kurudi nyumbani masomo ilikuwa inaisha Novemba huo wakati, si kama wakati huu tumechanganyikiwa, sijui hatujui ni wapi.
Mhm. Kweli. Eh, unajua wakati huu unajua sasa kama sasa hivi wanafunzi wamefunga muhula wa pili.
Mm. Mm.
Na unajua wakati huu mwingine inakuwa mwanafunzi anafunga muhula sasa hii anafaa kuwa alishafunga kitambo shule.
Na wangekuwa saa hizi ni sherehe tupu.
Kweli kweli. Ehe.
Sasa wakati nilimaliza shule mwaka wa 2007, nikarudi kwetu nyumbani kukaa na wazazi, lakini sikukaa sana kwa sababu kwa familia yetu mi ni mtoto wa sita, na tumezaliwa tukiwa watoto wanane, wanane, wasichana watano, vijana watatu, na wasichana ndio wameongoza, vijana ni wako nyuma.
Mhm. Mhm. Kweli. Mm. Ehe. Watoto wanane. Mhm. Mhm. Kweli. Eh, kwa hivyo ni kama we
Mimi ni mkubwa kijana.
na unajua kama ukiwa kijana ni kumaanisha kwamba wewe ndiye kichwa cha hiyo familia.
Wakati babangu hako ninafaa kuwa nachukua usukani na najaribu mambo yote yaende mrama venye inafaa ikuwe.
Ehe. Naam. Mhm. Kweli yaende vizuri.
Sasa wakati nilifanya kazi ya nyumbani kidogo huo mwaka wa 07 kutoka Novemba mpaka Disemba.
Mhm. Naam. Mhm.
Ikafika Januari singeweza kukaa sana kwa sababu unajua ukikaa katika kijiji kazi ni kuenda tu kutafutia ng'ombe majani unarudi, unapoteza wakati, na kutoka hapo unaweza pata marafiki wakupotoshe na ukue maisha yako yameishia hivyo.
Mhm. Kweli. Naam. Kweli kweli. Kweli, na ni vizuri kwanza kujichagulia marafiki kwanza, sana sana wakati tunaongea, wakati ambapo wanafunzi wako nyumbani, niwaambie wanafunzi, tafadhalini chagueni marafiki zenu vizuri.
Mm.
Naam, ehe.
Mm. So wakati nilimaliza shule nikakaa Januari, Februari hivi.
Mhm.
Wakati huo mtihani wetu ulikuwa unatoka March.
Hey.
So wakati mtihani ulitoka, dada zangu waliokuwa wamenitangulia walikuwa Nairobi.
Ehe. Mhm. Mhm.
Akanialika mimi nikaenda Nairobi, na nikaenda nikaweza kupata kazi ya kuosha vyombo katika hoteli moja iko pale Kariobangi South kwa chief.
Mhm. Ehe. Huko huko.
Huko tu Kariobangi South kwa chief.
Ehe.
Nikapata hiyo kazi. Ilikuwa inalipa vizuri 275.
Eh, ati pesa ngapi?
275, mia mbili sabini na tano kwa siku.
275. Ala, ehe.
Hii ilikuwa pesa mingi sana wakati huo.
Wakati huo. Mhm.
Pata kazi mzuri, ulikuwa unaenda 24 hours, unapumzika 24 hours.
Ehe. Mhm.
Wakati huo nilikuwa nakaa na sistangu wa pili ama dadangu wa pili ambaye nampenda sana, anaitwa Masi.
Ehe. Ehe.
Sasa huyo dadangu huo wakati Ile tu umekaa kwake, anakubumburusha kidogo, anakuharakisha, at least unakuwa mchangamfu na unajua maisha si kukaa tu peke yake.
Ehe. Mhm. Kweli kweli.
Nikafanya kazi kwa kipindi cha miezi kama 6, nikakuwa nimeweza kukusanya kiwango kidogo kenye kingenisaidia kuingia shule ya college na nikaweza kuingia YMCA.
Mhm. Mm. Mhm. Kweli. Mhm.
YMCA iko Shauri Moyo.
YMC naijua.
Ya, wakati niliweza kujoin YMCA, nilikuwa napenda sana kusomea teknolojia.
Mhm. Mm.
Na hata nikiwa shule yangu ya upili niliweza kufanya teknolojia, that is ICT.
Eh, ulikuwa unapenda masuala ya teknolojia. Ehe. ICT.
By then ilikuwa inaitwa computer studies.
Mm. Ehe. Mhm.
Niliweza kufanya mtihani wangu wa KCSE.
Ehe, kwenye mtihani wa KCSE ulifanya hiyo.
Nilifanya hiyo. So wakati nilienda college, sikuwa na mambo mingi mimi ya kufunza.
Mhm. Mhm.
So ilikuwa tu ili niweze kupata certificate yenye inaweza nisaidia.
Ndio uende sasa ukafanye kazi.
Na nikaweza kuhitimu vizuri.
Ehe.
Wakati nilifanya exam yenye ilikuwa by then, nikaweza kuhitimu vizuri, nikapata first class.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
Kupata nikaweza kwenda the next level ya diploma na nikafanya na nikahitimu.
Eh. Mhm. Kweli.
Kuhitimu nikamaliza diploma yangu mwaka wa 2012. Kumaliza mwaka wa 2012, nikaweza kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu nikaweza kupata kazi kidogo tu ya kushikilia, na ilikuwa ya kuweza kufunza walimu wa shule,
Mhm. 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 Ehe. Walimu wa shule.
walimu wa shule.
Ehe.
Na ile kampuni nilipata ilikuwa inaenda inaongea na shule, wakikubali walimu wao waweze kufunzwa teknolojia.
Mhm.
Sasa sisi tunaenda, tulikuwa vijana kama 17 hivi.
Wewe kazi yako. Oh, ha. Ehe.
Wakipata shule, unapatiwa shule moja ikiwa na walimu kama ni 30, kama ni 20, kama ni haijalishi, bora wewe ukitoka huko baada ya miezi 2, miezi 3, wawe wamefuzu wote.
Eh. Ehe. Haijalishi. Ehe. Mhm. Wawe wamefuzu.
Na tulikuwa tunawapatia kozi ilikuwa inaitwa user proficiency, computer user proficiency.
Mm. Eh. Ati inaitwaje? Computer pro. Ehe.
Ni kuwafunza jinsi ya kutumia kompyuta.
Mhm. Computer. Mhm.
Unawafundisha, siku hizi tunaziita packages, unawafundisha packages.
Eh. Ehe.
Sasa ulikuwa unawafunza zote saba na unawafanya kitu inaitwa orientation on how they can venye wanaweza tumia huo ujuzi wamepata ili iweze kuwasaidia kutayarisha
Mhm. Mm. Ehe. Mhm. Mhm.
masomo yao, kufundisha, na ikakuwa iko sawa.
Ni kweli kwa sababu hata hivi sasa tunavyozungumza, Wizara ya Elimu imejizatiti kuhakikisha kwamba masomo yanahusiana na teknolojia yameweza kuingizwa katika mtaala. Hata hivi sasa wakati walimu wako pale wanaambiwa na wanaombwa sana sana kutumia teknolojia.
Ni kweli.
Kwa hivyo nimeona pale hiyo teknolojia ilianza.
Mi kwa wakati huu Wachira naweza sema najivunia kuona niliweza kusaidia walimu wakati serikali ilianza huo mfumo.
Eh, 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 mhm, mm,
Nilikuwa mmoja wa wenye walisaidia walimu sana, kwa sababu
kweli. Mhm,
ilikuwa kazi ngumu, na nikakuja nikajiuliza kama mimi nilikuwa na ugumu huo wakati nilikuwa nasoma, walimu mnakuanga na kazi.
mm, mhm, mm. Walimu wana kazi kidogo. Ulikuwa umetaarifu ya kwamba babako alikuwa anafanya kazi, alikuwa anamsaidia kufanya kazi profesa hayati Profesa Wangari Maathai.
Ndio.
Je, waweza kutueleza tu kidogo, je, uhusiano wake na Profesa Maathai ulikuwa kwa sababu tunajua vile vile wakati kama huu tunataka kuzungumza kuhusu mazingira, kwa sababu kwenye kipindi cha leo tulikuwa tunataka kueleza kuhusu usafi wa mazingira. Je, uhusiano wake na Profesa Wangari Maathai ulikuwaje?
Uhusiano wa babangu mzazi na Wangari Maathai ulianza kikazi.
Mhm. Mhm. No.
Wakati Wangari Maathai alianza Green Belt Movement, alikuwa anatafuta watu wenye wako na ujuzi wa miti.
No. Mhm.
Na babangu kwa sababu alikuwa mkulima na alikuwa mtu wa kujituma, akaweza kupata kazi katika hiyo kampuni ya Green Belt.
Ehe. Mhm. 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 Ehe.
Akaendelea akipandishwa cheo na hatimaye akakuwa mpaka msemaji na akakuwa wa karibu sana.
Mhm. Eh. Ah, mm.
Hakusimama hapo. Babangu ni yule akipata nafasi yenye anaweza saidia, alikuwa anajituma sana na aliweza kutujumuisha
Ehe. Mhm. Kweli. Mhm.
katika kuendeleza lile lengo Wangari Maathai alikuwa nalo la kufanya mazingira yetu yawe mazuri.
Mhm. Ehe. Kweli.
Na tulikuwa tunapanda miti nyumbani kwa sababu hiyo miti ndio miche hasa ndio imefanya tusome sisi tukiwa wanafunzi, na wakati tulimaliza bado ilitusaidia.
Mhm. Eh. Mhm. Mm. Kweli. Mhm.
Kama ni dadangu mwenye saizi ni daktari, ndizo zilikuwa zinamlipia.
Mhm.
So tulianza kulinda mazingira kitambo kupitia juhudi za babangu na utaalamu wa Wangari Maathai.
Ehe. Mhm. Mm.
Naweza sema nilitoa huo moyo hapo na mpaka wakati huu bado naendeleza na sijafika bado.
Mhm. Naam. Mhm. Bado una moyo huo na ehe, na hivi tumeona vijana mabarobaro, watu ambao wamesoma kama wewe jinsi ambavyo umesoma, wengi hawataki kujiingiza kwenye kazi kama hii ya utunzaji wa mazingira. Kwa mfano ile kazi ambayo unafanya ya kukusanya taka, wajua sio watu wengi ambao wanadhamini hii kazi. Ilikuwaje hili wazo likakuja akilini mwako ikijulikana kwamba wewe umesoma, umepitia masomo, tena umetunza mazingira? Ilikuwaje ukajiingiza katika kazi hii ya kukusanya taka na kuyatunza mazingira namna hii?
Wachira.
Naam.
Si jambo ngeni sana kwa sababu shida ya mtu ndio inafanyanga afanye jambo na ndio niweze kuokota taka.
Ehe, ehe. Mhm. Mhm.
Wakati hiyo kazi nimeweza kuelezea hapo mbeleni ya kufundisha walimu teknolojia ilienda ikaisha.
Naam. Mhm. Naam.
Nilirudi Nairobi.
Kweli.
Ukirudi Nairobi venye tu ulikuwa umesema ni shamba la mawe, na ukirudi shamba la mawe hutaenda upande kiazi uvune.
Ehe. Ehe. Kweli kweli.
So lazima ujitume uweze kujue kwenye utapata pesa ya kulipa nyumba, pesa ya kula, kwenye utalala, mambo kama hayo.
Ehe. Ehe. Mm. Naam.
Na hiyo ndio ilifanya nikajituma, na kazi yenye ilikuwa kwenye nilikuwa ilikuwa tu ya kuokota taka na ya mjengo.
Mhm. Mhm.
Na sasa hii ya kuokota taka tulikuwa tunafanya tu siku moja kwa wiki na yeah, that is on Tuesday.
Ehe. Mhm. Mhm. Ilikuwa inakwisha. Mhm.
Tulikuwa tunachukua taka on Tuesday.
Okay. Mhm.
Sasa wakati niliona sina lingine, nikaanza kujituma.
Mhm.
Na si kazi nzuri na si kazi mbaya.
Kweli.
Ninasema si kazi nzuri kwa nini?
Mm.
Kwa watu wenye hawataweza kuelewa kazi ni kazi, wataona ikiwa mbaya.
Mhm. Mhm. Kweli.
Mimi ilifika pahali mpaka wengine wetu wenye tumezaliwa wangeniongelesha kwa sababu mimi ni chokoraa.
Kwa sababu ya kazi hiyo.
Unajua Nairobi watoto watakuita chokoraa kwa sababu wanaona unabeba takataka.
Kweli, kweli. Kweli.
Na wacha niseme ilinisaidia na ina pesa kwa mtu anajua kuitumia vilivyo, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya na the real chokoraa wenye wa Nairobi.
Mhm. Kweli. Mm.
Mimi kazi yangu ilikuwa nateremsha takataka kutoka kwa manyumba na zikusanya, wao wanatumia mikoko kutoa kwenye gari yenye ingeweza kupenya na wanaweka kwa barabara kwenye gari ingeweza kuchukua, yeah, likiokota.
Mhm. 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 Ndiyo sasa ili gari sasa likuje lichukue. Ehe.
Sasa wakati nilikuwa nafanya hivyo, nikaweza kuwa na ushikamano mzuri sana na hawa watu wenye wanaitwa chokoraa.
Na. Mhm.
Kwangu mimi nilikuwa nawaita mabradhi.
Ehe. Ehe.
Wenye sasa walinisaidia sana. Mi kazi yangu yenye nilikuwa nafanya ya kubeba hizo takataka nilikuwa nalipwa 400, 400 kwa siku.
Mhm. Ehe. Mhm.
Lakini sasa hawa ni watu wamezoea kuchokora chokora hiyo takataka, wanapata vitu zingine mzuri, plastic, chuma, vitu kama hizo, wanaenda wanauza.
Wanakwenda wanauza. Mhm.
Sasa ndio tukakuwa tumeshikana. So mi nikakuwa mi kazi yangu ni kuteremsha takataka, wao wanaenda wanakusanya hizo plastiki, wanakusanya chuma, baadaye wanaenda wanauza.
Mhm. Ehe. Mm. Mhm. Mhm.
Na wacha nikuambie, isipokuwa ni venye watu hawajui hawa watu,
Eh. Mm.
niwache kuambie Bwana Wachira, hawange kunyang'anya hata senti hata moja,
Mhm. Hata senti moja.
na wangeenda wauze wapate 9,000 wakuje tugawane vizuri, na hakuna mtu ataenda nyumbani bila senti yake.
Mm. Eh. Mhm.
Kweli.
So nikaendelea na hiyo maisha kwa kipindi cha miaka 2 3, 2014, 15 and 16 mwanzo wa mwaka, na haikuwa kazi mbaya.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Nilikuwa nafanyia huyo kijana alikuwa anaitwa Stano.
Aha.
Na hiyo kazi nikasikia imeingia kwa roho yangu sana.
Kweli.
Hata kama iliingia kwa roho yangu sana, hizi siku zingine kwa sababu sichukui taka, nilikuwa ninajiingiza na kazi zingine, kwa sababu unajua wakati umekaa hivyo bila kufanya kazi, ndivyo mambo maovu yanakujanga kwa mawazo maovu yanakuja na unajikuta umejiingiza kwa mambo yenye haifai.
Mm. Mm. Mhm. Ni kweli.
Kwa hivyo mimi nilikuwa najituma kazi yote yenye ingepatikana ili niweze kupata pesa ya kulipa nyumba, pesa ya kununua chakula, ya kuvaa.
Kweli. Mhm. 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 Mhm.
Na kwa hiyo sikuweza kuchagua kazi.
Kweli.
Sasa wakati nilikuwa tu bado najaribu kupitia marafiki, kuangalia kwa gazeti kama kuna adverts za job, nikaweza kutuma barua kwa kampuni ya MediaMax.
Mhm. Ehe. Ehe. Hii kampuni ya mawasiliano.
Ya MediaMax. Sasa wakati nilituma CV zangu, nikaitwa interview February date 4.
Mhm. Ehe. Ehe. Mhm.
Kuitwa interview, nikaenda nikafanya interview na nikarudi nyumbani.
Mhm. Kweli.
Kurudi nyumbani nikamaliza mwezi, nikamaliza mwingine, lakini on April 4th, I was called on April 1st na nikaelezewa niweze kuingia katika ofisi za MediaMax on April 4th.
Ehe. April 4th. Aha. Mm. April 4th. Umeitwa tarehe mosi, uende tarehe 4.
Yeah, niende tarehe 4 na nikajulishwa niko na bahati kuwa niliweza kupita
Mhm. Ehe.
katika interview.
Ili mhm.
So wakati niliweza kuenda huko, Mungu ni mwema, nilikuwa nimepita, nikaenda nikapata kazi.
Mhm. Inshallah ulipata. Ehe.
Kupata kazi nikaweza kuwekwa katika kitengo cha uuzaji ama mauzo, that is marketing, ya gazeti ya People Daily, na nikatumwa, nikaanza kufanya kazi Nairobi, kazi kwa description ama ilikuwa distribution assistant.
Mauzo. Ehe. Ehe. Mhm. Mm. Oh, msaidizi wa kufanya katika mauzo, kupeleka magazeti kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine.
Distribute. Yeah. Hadi nyingine.
Mhm.
Nikaweza kuanza kazi Nairobi, nikafanya kazi kwa miezi 4. Kutoka hapo nikaweza kutumwa katika kaunti ya Murang'a kwenye niko mpaka wakati.
Mhm. Mhm. Ukajipata hapa katika kaunti hii ya Murang'a. Mhm.
So
Ulijihisije kutoka kwa ile kazi ambayo labda tunaweza sema haukuwa unaiegemea sana kufanya kazi hiyo? Ulijihisije kupata kazi sasa ya mauzo katika kampuni ya MediaMax?
haikuwa jambo rahisi kwa sababu mpaka wa leo huwa najiuliza niliweza kufika hapo aje, lakini kenye naweza ambia mtazamaji ni kuwa Mungu anatenda yote, kwa sababu wakati nilikuja Murang'a, mambo hayakusimama hapo.
Mhm. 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 Kweli. Mhm. Kweli.
Nilikuja nikapata kazi nzuri kuliko yenye nilikuwa nafanya kushinda nikizunguka.
Mhm.
Sikuwa najua ningekuwa na masaa mengi ya kupumzika kuliko masaa ya kufanya kazi, kwa sababu kazi hiyo ya kuuza gazeti, kusupply, kupeleka ofisi, nilikuwa naamka saa 10.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Naam.
Nikiamkia kazi saa 10, saa 2 za asubuhi nishamaliza kazi asubuhi.
Mhm. Mhm. Saa 2 sasa asubuhi. Sasa saa hizo zingine zote una.
Wewe ukirauka, sina kazi.
Mhm.
So nilikuwa nalala. Nikajiuliza siku moja, hii kulala itakupeleka wapi bana?
Mm. Ehe.
Nikaona hapana, sitakaa hivyo. Nikaanza kuosha magari car wash.
Ehe, huku huku Murang'a.
Hapa Grogan tu, Murang'a Grogan.
Huku huku tu Murang'a.
Nimeosha magari sana.
Mhm.
Drivers wa MTN, Murang'a Shuttle wananijua sana.
Eh.
Nilikuwa naosha magari bana.
Mwajuana vizuri kwa sababu ulikuwa unawaoshea magari.
Ya, nilikuwa naoshea magari.
Eh, naam.
Nilikuwa najua kuosha. Hata saa hizi nitaosha vizuri sana.
Ah, ah, kweli. Kwa hivyo kazi ya kuosha magari iko
Kazi bado iko. Iko.
na wewe basi kwa umewahi kuosha magari, basi inamaanisha wewe kazi umezipitia.
Nimezipitia.
Kweli. Kwa hivyo ikaendaje sasa baada ya kupata kazi pale, maisha ukaona sasa hautaketi nyumbani, ukaanza kuosha magari.
Nikaona sitaketi, nikaanza kuosha magari.
Mhm. Naam.
Kuosha magari nikaona watu wamejaa Kazi yenye nafanya, wakakuwa ni kama wanaingiza uoga, kwa sababu watu wakijua unafanya kazi kwenye vituo vya utangazaji, kwanza wanafikiria umeanza kuwa spy, yani umeanza kuwapeleleza.
Eh. Ehe. Mm. Runinga kubwa kubwa kama hiyo. Wamefikiria sasa, wajua sisi sasa watangazaji mtu anakaa anafikiria umebeba rekoda kwenye mfuko ama umebeba kamera fiche.
Eh. Mm. Sasa wakati ilifika hapo nikaweza kuacha hiyo kazi.
Mhm.
Na Mungu ni mwema, anakutoanga kiwango moja anakupeleka kingine.
Mhm. Mm.
Nikiwa harakati zangu za kupeleka zile magazeti katika maofisi, ndivyo nikajikuta na msimamizi wa Radio Maria Kenya, Father Lawrence Mbugua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwenye nikamwambia, tukaongea na yeye na nikamjulisha
Mhm. No.
niko huwa nakuanga na hiyo hamu hisi ya utangazaji.
Unahisi uko na hiyo ilhamu ama hamu ya utangazaji. Ah, kumbe wewe sasa wewe ni mtangazaji kweli.
Kaniuliza kama nitawezana. Akaniuliza kama nitawezana, nikamwambia nitawezana.
Ehe.
Akaniambia sawa, kuja tuone.
Ehe.
Nikakuja, nikaweza kwenda orientations kidogo, na kulingana na ujuzi wangu wa media maths and the rest nikaweza.
Ehe. Mhm. Ehe. Kweli.
Na kwa saa hii niko na miaka 4 nikiwa kwa hewa bado natangaza na Radio Maria.
Eh, ukiwa ukiwa hewani na unatangaza kweli?
Yeah, natangaza.
Aha. Ehe.
Kutoka hapo nikakuwa sasa hii ule wakati umekuwa mwingi kwa sababu nikitoka kazi ya gazeti bado ni saa 2.
Mhm. Mm. Mm. Aha.
Sasa kazi yangu ya utangazaji ilikuwa inanihitaji kutoka saa 10 jioni mpaka saa 2
Mm. Mm. Usiku.
jioni.
Oh, kuanzia saa 10 hadi saa 2 usiku.
Saa 10 jioni hadi saa 2 usiku. So ikakuwa niko na masaa bado.
Mm. Mm.
So nikajiuliza, niko na wakati mwingi bana.
Bado kuna wakati. Mhm.
So yeah, kuliko niende nikae pale nyumbani bana.
Ehe.
Hapana, hii mambo hapana.
Eh, eh, ehe.
Nikaona ni vizuri. Sasa ile hisia yangu ya zile takataka za Nairobi ikanikujia.
Ehe. Ikakurudia tena.
Nikaona penye tauni ya Murang'a iko chafu bana.
Ehe. Kwa hivyo unataka kumaanisha hofu ilikuja ukaona huu mji wa Murang'a umeanza kuwa na uchafu.
Kwa sababu penye nilikuwa nakaa kulikuwa na jara taka.
Mhm. Ehe.
Wangekuja kuondoa asubuhi, ungekula, Wachira ungekula.
Eh, kwani kulikuwa na harufu mbaya inatoka pale.
Na si harufu mbaya, ni kwa sababu taka venye utaweza kuimanage, hiyo ndio itafanya hiyo taka inuke ama isikusumbue.
Ehe. Eh. Mm. Ehe. Ehe. Mm. Ehe.
Sasa wakati nilifikiria hayo, mimi ni mtu wa kanisa.
Mhm. Eh, unamwamini Mungu.
Mimi ni mtu wa kanisa. Ninaamini Mungu, nikaomba pia Mungu kenye nataka kuanza, naomba unionyeshe njia.
Mhm. Ehe. Kweli.
Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa na marafiki wangu wa Rotary Club ya Murang'a, wenye tulikuwa tumeenda choma mahindi choma fest, ilikuwa Stanley Harvest.
Mhm. Ehe. Oh, aha.
Kwenda Stanley Harvest nikaweza kukutana na binti mmoja anafanya na NEMA, anaitwa Beatrice.
Mm. Mm. Ehe. Ehe.
Nikaweza kupatana na mwanaume mmoja ambaye hufanya kazi ya real estate management.
Mhm. Real estate. Aha.
Sasa wakati tulikuwa tunaongea, idea yangu ikakuwa sasa, huyu ako kwa NEMA, huyu ako na manyumba.
Ehe. Eh. Huyo kwa neema. Hey. Sasa ukawa sasa umepata ni kama ushapata kibali kutoka kwa huyu na umepata kazi kutoka kwa huyu mwingine.
Sasa huyu akakuwa nitatumia kama daraja
Ehe. Mhm. Kweli kufikia pale.
kupata
Ehe.
stakabadhi zote zenye serikali inahitaji ndio nifanye kazi ya kuokota taka.
Mhm. Mhm.
Huyu na yeye ako na wakaaji wenye wanahitaji huduma hizo.
Mhm. Huduma hizo. Mhm.
Na kutoka hapo biashara ikaanza.
Mhm. Kweli.
Nakumbuka it was on a Saturday.
Mm.
Monday tukakuwa na mkutano wa kwanza kujadili hayo maneno.
Mm. Kweli. Mhm.
Within the 2 weeks nikakuwa nimeanza kazi.
Mhm. Ukakuwa sasa tayari ushaanza kazi.
Kwanza kazi haikuwa rahisi, kulikuwa na upinzani kidogo, kuna wenye walikuwa wametangulia Murang'a, lakini jinsi venye walikuwa wamezoea kuchukua, mi nikakuja na mbinu mpya, kwa sababu nilikuwa nimezoea hii kazi nikiwa Ikiwa Nairobi.
Mhm. Mm. Mhm. Eh. Mhm. Eh. Kweli. Mhm. Ehe.
So mimi nilikuja na mbinu yangu mpya ya Nairobi yenye ilikuwa ninakuja naongea na mwekezaji, anaitikia nimchukulie takataka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kawa walikuwa wanaenda wanatumia either City Council inawalipa, lakini mimi nataka mwekezaji kwanza achukue ni jukumu lake, achukue ni jukumu lake.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Akichukua ni jukumu lake ili aweze kupenda kufanya usafi mazingira yenye anakaa.
Ehe. Mhm. Mhm. Kweli.
Na kutoka hapo ndipo nilianza kazi ya kuokota takataka mjini Murang'a, na kwa wakati huu tulianza tukiwa kampuni tano, lakini tulikuwa
Mhm. Ni kweli. Mhm. Mhm. Kidogo kidogo kabla hujafika hapo kwa kampuni, tungependa kwanza kujua, je, wakati sasa umeanzia biashara hii, umeanza, ushapata sasa stakabadhi zote, ushapata wateja, je, unaweza sema wakati huo, wakati tu ulianza hiyo kazi, unaweza sema kwamba kulikuwa hiyo kazi uliona ikiwa na matokeo mazuri ama uliona tu ugumu?
Kila kitu lazima uvumilie, na kwa sababu kama mtu mwenye hii huteseka sana ni mtu hajui kazi venye huwa maybe mbeleni inafanywa venye itakuwa, kwa sababu ukianza kazi yoyote lazima kwanza urudi kwa mfuko.
Mhm. Ehe, inafanywa. Mhm.
Hiyo sitakudanganya.
Ni kweli, ni kweli.
Nimefanya kazi ya takataka kwa miaka kama moja mbili bila pesa yenye tunaweza sema ati unapata pesa yenye unaweza shika, na hata mpaka saa hii Wachira nitakwambia mimi kufanya kazi ya taka, ya kuokota taka sana sana si kazi.
Mhm. Kwa hivyo sasa wewe ulikuwa, ehe. Mhm. Kweli. Mm. Mm.
Mi kwangu ninachukua kama wito, ni wito, si kazi.
Eh, ni wito, si kazi. Ehe, ehe.
Na ukiangalia kama ni jiji la Maragua saa hii, town hiyo ya Maragua, ukiangalia kwenye kulikuwa na takataka
Mhm. Mm. Sasa kidogo zimepungua.
zimepungua, na hata kama nimebakisha
Mm.
karibu tu mahali kutatu peke yake, na zilikuwa more than even 16, kwa sababu mbinu yenye mi hutumia, sitatumia nguvu, nitakuja niongee na wewe ujue ni jukumu lako, takataka likitoka kwa nyumba yako iweze kwenda penye inafaa.
Mm, peke yake. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Kweli. Mhm. Mhm. Kweli. Mhm. Kweli.
Wachira si jambo rahisi, kwa sababu siwezi chukua takataka peke yangu, lazima nitafute vijana, na hawa vijana lazima nikuwe na imani nao, lazima wenye wamenikubalisha nichukue takataka kutoka kwa manyumba zao wakuwe na imani nami, na ili niweze kutafuta watu wazuri wenye mpaka kama ni vitu zako takataka ikichukuliwa zitapotea.
Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Kweli. Mhm. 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 Kweli.
So kabla ndugu Wachira uweze kushepao vijana waweze kuwa mtu atachukua bila kuguza kitu cha mwenyewe, ni ngumu sana kukuja.
Mhm. Mhm. Ehe. Kwa hivyo unataka kumaanisha kwamba vile tu ulianza kazi yako, kuna mahali ilifika kazi ikakuwa ngumu, ikabidi sasa uwatafute vijana wa kusaidia.
Likakuwa ngumu kwa sababu wakati ukianza kazi ikiwe nzuri, watu watakutafuta, na hapo ndipo nilifika nikaona hii kazi sitaweza kufanya peke yangu na sitaweza kufanya na wenzangu wenye hawaelewi hii kazi vizuri, kwa sababu kazi ya takataka si kukaa kwa ofisi.
Mm. Mhm. Kweli, ni kweli. Mhm. Mhm. Mm. Kweli. Eh, ni kutoka nje.
Hapana, kazi ya takataka lazima uende nje, lazima utangamane nao watu, lazima ujue takataka ni nini, lazima uweze kumwonyesha uzuri wa kusafisha, na lazima usafishe.
Mhm. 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 Kweli.
Tena watu wenye utaajiri kazi wajui kazi hata wewe unaweza ifanya, kwa sababu watu sana hudharau kazi, kwa sababu wakati umekaa ofisi kazi yako ni kusema na hujui kenye mtu anapitia huko nje, anaona oh, utajua hujui, wewe kuja ufanye.
Wenyewe. Eh, kweli. Eh. Mhm. Mm. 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 Anakucheka.
Mi kwangu hawezi niambia nifanye, kwa sababu huwa anafanya.
Je, kweli.
Wakiamka asubuhi saa 11 mi naamka nao, wakifunga nafunga nao jioni, kwa sababu hii kazi kama venye nimekwambia ni wito, iko ndani yangu, na hili ndio kazi ikukubali, lazima ikuwe ndani yako na wewe ukuwe ndani ya kazi.
Ehe. Mm. Jioni. Mhm. Ni wito. Mm. Kweli.
Mm.
Ah, nimeona kweli. Ah, nimeona ulikuwa unaniambia kwamba ilifika mahali ikabidi sasa hata wewe utengeneze kampuni yako ya ukusanyaji wa taka.
Mm.
Je, wakati ulikuwa unafanya usajili wa kampuni, je, unaweza sema usajili wa kampuni Kuna magumu ama ni hatua gani?
Ndio. Siku hizi serikali imeturahisishia mambo kwa sababu ukienda kwa eCitizen utaweza kusajili kampuni yako eCitizen, na kama mimi nilienda nikachukua ikiwa business
Mhm. Mhm. E-Citizen. Aha. Mhm.
permit, na kuchukua ikiwa business permit inakugharimu tu 1,000 na so after kuchukua hayo kwenda kwa NEMA kuchukua barua itakugharimu 8,500.
Aha. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kutoka hapo huku kaunti ya Murang'a hakuna faini tunalipa yoyote, hakuna pesa wanakuitisha kwa sababu unasaidia usafi, lakini najua kwa kadri venye kutaendelea watafika pahali wataanza
Aha. Unasaidia tu. Eh. Aha.
kulipisha maybe kwa sababu kwa kwenye takataka zinapelekwa ingekuwa ni shida, lakini ni rahisi sana, bora tu ukuwe utaweza kurejista kampuni, utaweza kuchukua hiyo barua ya NEMA na utaweza kufuata masharti yenye yanahitajika.
Mm. Kweli. Eh. Mm. Mhm. Mhm. Yaliyowekwa.
Lakini shida moja iko ni kwa sababu wakati umesajili unakuanga na majukumu ya kulipa ile tunaita tax.
Mm. Mm. Kulipa hiyo ada ya tax.
Eh, na si vibaya kulipa, huwa nasema hivyo.
Mhm. Eh. Eh.
Lakini kazi yetu kama ya takataka, it is a service rendering company
Company. It's like ni kampuni ya kufanya huduma za kukusanya taka.
ya huduma ni huduma kwa watu sana sana.
Mhm. Mhm.
Wakati kama sahihi inakuwa kwenda kuona tax ni shida, kwa sababu utapata client anataka kufanyiwa kazi, so hiyo pesa ni kama ina refund.
Mm. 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 Ehe.
Lakini uzuri ukifanya filing yako hizo zote watapata na haina shida, hawawezi wakakukimbiza juu ya hayo, kwa sababu ni matumizi tu ya kazi na ina file.
Ehe. Mm. Kweli, kweli. Mhm.
So wakati sasa nilifanya kusajili kampuni yangu, nikaweza kuwa na vijana wangu na nikaweza kuhama kutoka Murang'a town sasa nikakuwa sasa niko specific Maragwa, niko Maragwa.
Mm. Mhm. Mhm. Eh, ehe. Sasa uko Maragwa tena sasa. Ehe.
Wakati nilisajili kampuni yangu nilisimama Maragwa.
Mm.
Saizi nafanya Maragwa na Kenol.
Maragwa na Kenol.
Nimeingia Kenol.
Lakini bado kuna huduma zinazokuja katika mji huu wa Murang'a.
Niko na huduma bado kwa sababu nikipata mtu anahitaji huduma zangu sitamwambia sitaweza kumfanyia.
Mm. Mhm. Mm. Kweli, kweli, kweli.
Nitafanyia tu pesa lazima zitoke.
Ehe. Kidogo nashukuru sana. Unaweza sema hawa vijana ambao unasema kidogo umewapatia kazi ni kama vijana kama wangapi hivi?
Mm. Kwa wakati huu
Ehe.
niko na dereva mmoja, niko na dereva mmoja na niko na vijana wa sita, vijana sita,
Dereva mmoja, aha. Aha. Vijana sita. Kwa hivyo ni kwa jumla umeajiri watu saba.
watu saba.
Na bila shaka umefanya kazi sana sana.
Ni kujaribu na ndoto yangu kwanza, tukiendelea hivyo natumai inaweza kuwa na ajiri watu kutoka 10.
Eh, na eh, eh, kutoka 10. Na ni jukumu kila unajua wakati tulikuwa kule shuleni tulikuwa tunaambiwa jukumu la kila mtu ni kuhakikisha amerudisha mkono kwa jamii iliyomlea.
Eh.
Ni kweli.
Mm.
Na ukikadiria tu kidogo hivi katika hesabu zako, je, waweza sema kazi hiyo ya kukusanya taka inalipa ama hailipi?
Mm. Mimi nikiweza kuangalia kwa wakati sasa wa miezi kama 6 nimeona nikikua, kwa sababu nilianza na watu watatu, vijana watatu, lakini saa hizi kufika sita ni baraka kwangu, naona ni baraka na naona chenye nilikuwa nimeomba Mungu anaendelea kunijibu, kwa sababu kama venye nimekuambia, mi sikuwa naanza ikiwa biashara, lakini kama wito nione kuna watu wako hapo nje, mtu anapata unga.
Mhm. Miezi 6. Ehe. Mhm. Ehe, si mchezo. Mhm. Kweli. Ehe. Mm. Eh, eh. Mm. Mm.
Nilikuwa nimeanza na vijana kutoka huku Murang'a kwenye nilikuwa nimetoka, lakini wenye niko nao kwa wakati huu ni wa Murang'a na bado wa Maragwa.
Mm. Mhm. Mm. Ehe.
Kwa sababu nimeanza kuingia Kenol, nitatafuta vijana wa Kenol,
Ehe. Kwa hivyo ukienda kila mji unatafuta watu Ehe.
natafuta vijana wa huko ili nao wanaweza kujivunia kufanya kazi na ili wenyeji hapo wanajua vizuri vijana wetu wako hapa, na wataweza even hata zaidi kushawishi watu waweze huduma.
Eh. Mhm. Eh. Eh. Kuwapatia huduma zao.
Kweli.
Yeah.
Swali langu lilikuwa hili. Je, waweza kadiria ni kama approximately pesa ngapi unazopata kutoka kwenye kazi hii? Kwa sababu ni vizuri kujua kazi yoyote inayofanya. Je, eh, mm,
Si mbaya, Wachira. Kwa sahii nitakwambia kazi si pesa.
eh, eh,
Kazi si pesa. Lakini kama kazi inaweza jisimamia, inalipa gari, gari si gari mimi hukodisha.
mm, eh, eh,
Inalipa gari, inaweka gari mafuta, inalipa watu sita, na bado unapata za kukimu tu mahitaji yako kidogo, si mbaya.
eh, mhm. Mahitaji. Mhm. Naam, asante sana. Na hivi kuna changamoto katika kazi hii, kwa sababu kazi yoyote ile lazima kuwe na labda changamoto. Je, umepitia changamoto zipi katika kazi hii yako?
Kuna changamoto kidogo, na changamoto zinatokana na the standard of your service, kwa sababu kama kuna kitu chenye mimi huniongoza ni the service yenye mimi hupatiana ama huduma yenye napatiana huko nje.
Mhm. Aha. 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 Ehe. Mhm.
Mimi ukienda uangalie niko na tofauti na kampuni zingine zenye zinachukua, kwa sababu mimi ukienda uangalie kama ni mkahawa,
Ehe. Kwa nini? Kuna tofauti? Mhm. Ehe.
mkahawa tunaangalianga huduma zako, we call it a hospitality service.
Mhm. Ehe. Service ama mhm.
Uchafu ikijaribu ikue katika mazingira ya mkahawa, uko na shida, uko na shida, kuna shida kubwa.
Mm. Ehe. Kuna shida kubwa. Mhm.
Na mimi niliweza kuwa nawapatia huduma mara mbili kwa wiki yenye hao wengine wanawapatia mara moja.
Mhm. Ehe. Mara moja. Kwa hivyo watu mikahawa huduma ni mara mbili, hao wengine ni ehe.
Mimi ni mara mbili. Ukiangalia kama ni watu wa nyumba, takataka za nyumba, mi huwa nawaelezea venye watakaa nazo, kwa sababu za nyumba yako si nini, Wachira.
Mhm. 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 Kweli. Mm.
Usipoweka maji
Mhm.
kwa zile mifuko huwa napeana, hiyo takataka hata hutawahi sikia ikiwa na harufu.
Mhm. Hata kidogo.
Lakini ukiangalia za mkahawa lazima zikuwe na maji,
Sababu ya chakula, mabaki.
chakula, mabaki, nini, mtu alikuwa anakunywa chai, imebaki imeunganishwa.
Mhm. Mhm.
So mimi huduma kupatiana ndio inakuanga mwongozo wangu.
Mm. Kweli, ni kweli.
Huduma bora, mimi hata si pesa. Wacha nipatiane huduma ili niweze kupata vitu mingine, kwa sababu nikikupatia huduma mzuri, Wachira, utaweza kuambia mtu fulani na hapo nje, "Hapana, kuna jamaa anapatiana huduma bwana."
Eh, ehe. Pesa. Ehe. Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Eh, mm,
Bila shaka tumeweza kuangalia huduma zako na tumeweza kuziona. Bila shaka tunaweza sema ukiwa mtu wa anayejitolea namna hiyo, kwa sababu umesema msingi wako si pesa, msingi wako ni huduma.
mm, mm,
Kwa hivyo tumependa kushukuru kwa sababu ya kukubali kuongea nasi siku ya leo, na endelea hivyo hivyo. Je, ukipenda labda kuwasiliana na Bwana Samuel Kiuno, labda anaweza kukupatia nambari yake ya simu ili uweze kumwasilishia hoja yako. Labda unaweza kuwa una hoja ama ungependa huduma zako wewe, labda unaishi katika maeneo ya Murang'a, Kenol na sehemu zote za Kenya, anaweza kufikisha huduma zake huko kwako.
mm.
Kwa hivyo kwako Bwana Kiuno.
Asante sana Bwana Wachira na mtazamaji mpendwa, huwa tunapatiana huduma
Mhm. Mhm.
katika nyanja zote. Ukiwa kwako uko na nyumba, huwa tunakupatia huduma.
Mhm.
Ukiwa unakaa kwa apartments ama kwa ploti, bado huwa tunapatiana huduma. Ukiwa na kampuni, bado tunakupatianga huduma.
Mhm.
Na ukiwa tuseme uko na mikahawa, uko na mashule, huwa bado tunapatiana huduma ya kubeba taka kwa bei mzuri.
Mhm. Mhm. Mm. Ah.
Na unaweza tufikia kupitia kwa nambari ya simu ya 0726 160 705 ama 0726 160 705, na ukipiga Hiyo simu ni mimi nitachukua, na ningeomba samahani, unaweza nipigia kutoka saa 2 mpaka saa 5 usiku, usikie sichukui simu yako, usiseme Kiuno alinidanganya.
Ehe. Mhm. Aha. Mhm. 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 Ehe. Aha. Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Wakati huo anakuanga kwenye redio, lakini ukipiga haya masaa mengine utanipata.
Ehe. Kweli.
Unaweza tuma ujumbe na nitaweza kupata, nitakupigia, utaniambia tu wewe majina zako na huduma yenye ungetaka na unielezee uko tauni gani, na mimi nitakuwa nakupigia.
Mhm. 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 Mm. Ehe. Naam, asante sana Bwana Kiuno kukubali kuongea na sisi, tumeshukuru sana.
Asante sana Bwana Wachira, asante.
Na mtazamaji, asante sana kukuendelea kuwa nasi. Tungependa kuomba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupata channel hii ya Mwalimu Jina Bora, tafadhali fanya subscribe na ufanye kushare ili tuweze kufikishia watu wengine ujumbe zaidi. Na zaidi ya hayo, ikiwa uko na hadithi yoyote ama kisa chochote ambacho ungependa tukuwasilishie hapa kwenye chaneli ya Mwalimu Jina Bora, tafadhali wasiliana nasi kwa nambari ya 0701967152, 0701967152, na vile vile tutaweza kukuwasilishia. La sivyo, unaweza pia watuwasilishia kwa ujumbe wako kupitia kwa barua pepe ambayo ni mwalimu jina bora msanifu ama jinaboramsanifu@gmail.com, mwali ama jinaboramsanifu@gmail.com, ili tuweze kuwasiliana nawe na tuweze kupokea hisia zako. Kwa hivyo asanti, tupatane wakati huo mwingine, panapo majaliwa. Kwa heri.